Help me celebrate my interpreter as he comes over. Na tabia na kalimani leo, kesho naenda kutafuta wasichana iishe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Hello. Bwana Yesu asifiwe. Are we happy to be the house of God? What do you say about that interpreter?
Mnasemaje kuhusu huyu?
What do you say? Imagine you are such a very smart interpreter, but very stupid. Because now you are absent from your office. What do you expect us to do? Yeah, so from today, I just had to do this before the church so that next time he's careful enough to show up in time. Sindio?
Amen.
Take your Bible with you.
Chukua Biblia yako.
Take your Bible with you.
Chukua Biblia yako.
I just thank God for one thing.
Nashukuru Mungu kwa jambo moja.
You came to the house of God.
Umekuja nyumbani mwa Bwana.
May God bless you.
Mungu akubariki.
May God do unto you what he does to them that worship him.
Mungu akutendee kila anachowatendea wanaomwabudu.
Let me surprise you.
Wacha nikushangaze.
It is a miracle to be in the house of God.
Ni muujiza kuwa nyumbani mwa Bwana.
Do you know why it's a miracle to be in the house of God?
Ni muujiza kwa sababu hii.
It's because you receive a lot of resistance.
Sababu unapokea pingamizi nyingi.
Some from your home.
Wengine kutoka nyumbani, wengine kwa mazingira.
Some environmental. Some is the nature of the work we do.
Aina tu ya kazi unayofanya.
Some are the curses in our blood.
Zingine laana za damu.
Some it's because your attitude
Pengine tu kwa mtazamo yako pia.
towards the things of God, as a result of what you may have been taken through, you receive a lot of resistance.
Kwa vitu vya Mungu. Kwa matokeo kila ambacho umepitia, Unapokea pingamizi nyingi.
The devil doesn't want you to be blessed.
Adui hataki ubarikiwe.
That's why it is a miracle for you to be in the house of God.
Ndio maana yake ni muujiza kupatikana nyumbani mwa Bwana.
But from the fact that you came, I want to assure you, coming alone
Lakini kwa sababu tu yako kuja, na kuhakikishia hili, kuja tu pekee
is already the key to unlock what you need.
tayari ni funguo ya kila ambacho nahitaji.
And that's why I'm confident enough to tell you, God shall bless you.
Ndio sababu na ujasiri kukwambia Mungu atakubariki.
God shall bless you.
Mungu atakubariki.
Deuteronomy 28.
Kumbukumbu la Torati 28.
These are the curses that shall befall you
Hizo ndizo laana zitakazo kufuata
if you do not worship the Lord.
iwapo hautamwabudu Mungu.
Number one, you shall be cast at home.
Kwanza,
Face them, don't face me.
utalaaniwa nyumbani.
You shall be cast at home.
Utalaaniwa nyumbani.
You shall be cast in the city.
Utalaaniwa mjini.
Your enemies shall gather,
Adui zako watakusanyika
and God shall not scatter them.
na Mungu hata watawanyisha.
You will make wealth, but it shall crumble.
Utatengeneza utajiri, lakini haitaenda mbali.
So there is power in worshiping the Lord.
Kwa hiyo kuna nguvu kumwabudu Bwana.
Please, salvation is not a weakness.
Wokovu sio unyonge.
Udhaifu. When you see me go to church, I am not weak.
Ukiniona nikienda kanisani, mimi sio mdhaifu.
Whatever I am doing, it is for me.
Kila ninachofanya ni changu, ni cha nyumba yangu, ni cha kizazi changu.
It is for my house. It is for my generations. I can tell you the truth.
Naweza kuambia ukweli,
There are generations that are coming after me.
vizazi vijavyo baada yangu hawatataabika, sababu mtu wa imani babao anaweka mbio, anatengeneza viwango, alimwabudu Bwana.
They will never struggle because their great-grandpa, the man of faith, he set the pace. He set standards. He worshipped the Lord. When you see us in the house of God, some of the benefits, we receive them today.
Ukiona katika nyumbani mwa Bwana, faida zingine tunazipokea leo, faida zingine watoto wetu watazipokea, wajukuu watazipata.
And some of the benefits, our children shall harvest. Our grandchildren shall harvest. It is not in vain to worship the Lord.
Sio bure kumwabudu Bwana.
I'm almost getting in my sermon. I'm almost getting in my sermon.
Karibu nipate ujumbe.
This is my Bible.
Biblia yangu ndio hii.
I am what the Lord says I am.
Mimi ni vile Bwana anasema niko.
I have what the Lord says I have.
Nilicho kile ambacho Bwana anasema nacho.
I can do what the Lord says I can do.
Naweza tenda ambacho anasema naweza tenda.
Today I will be taught the word of God.
Leo nitafunza neno la Bwana.
I boldly confess. My mind is alert.
Nakiri akili zangu zi tayari.
My heart is receptive.
Moyo wangu unapokea.
And my life will never remain the same.
Na maisha yangu yatabaki sawa tena.
My life will never remain the same.
Maisha yangu yatabaki sawa tena.
Yes, I do not have money right now, but I shall not live like that.
Ndio sina fedha sasa, lakini sitaishi hivyo.
Tomorrow I shall be wealthy.
Kesho nitakuwa na mali.
I do not have a car right now, but tomorrow I shall be driving.
Sina gari sasa, ila kesho nitaendesha.
I might be naked today, but the Lord is To cover my body.
Pengine nina utupu leo, Ila kesho Mungu ananiahidi ya kwamba kesho atanifunika mwili wangu.
I declare under the influence of the Spirit of God, my life shall never remain the same.
Natangaza juu ya uwepo wa Roho Mtakatifu kwamba sitabaki jinsi nilivyo.
Let my neighbors know.
Wacha majirani wajue, watu wangu wasikie, majirani wasikie, maadui.
Let my people hear. Let my enemies hear. I shall not remain the same.
Sitabaki jinsi nilivyo kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Celebrate the Lord.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Celebrate the Lord. Celebrate the Lord. Put your Bible down.
Weka Biblia yako chini, weka Biblia yako pale yako chini.
Put your Bible down. Reach out to at least 10 people in the house.
Fikia angalau watu 10 kwenye nyumba, washuhudie,
Testify to them. Tell them of the goodness of the Lord.
washuhudie makuu ya Bwana.
There is power in the testimony.
Kuna nguvu katika ushuhuda, na wakashinda
And they overcame him in the power of the blood of Jesus and with the word of the testimony.
kwa damu ya nguvu ya Yesu na neno la ushuhuda.
Tell them how you've seen the Lord in the course of the week.
Waambie unavyomwona Mungu.
Move them to the next chair.
Enda kwa kitu kifuatacho,
Tell them you can't continue sitting here.
hauwezi endelea kuketi hapa tu.
Testify of the faithfulness of God.
Tangaza makuu na mazuri ya Bwana, uaminifu wa Mungu kwa jina la Yesu.
Uaminifu wa Mungu. In Jesus' name. Hallelujah.
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah. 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 The Lord is good.
Bwana ni mwema, Bwana ni mwema.
The Lord is good.